Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people.
And members of the Fourth Estate, distinguished ladies and gentlemen, I have taken note of the announcement made by a section of the ODM National Executive Committee in Mombasa yesterday, the 11th of February 2026, purporting to remove me from the position of Secretary General of the Orange Democratic Movement. Let me state without fear of contradiction that this action is illegal, unprocedural, and a blatant violation of the ODM Constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination, or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Neither have I been invited to respond to any complaints in and out of the party on any matter that would constitute grounds for removal of a Secretary General. Consequently, no lawful organ of the party has invited me to any hearing. Indeed, as far as internal differences in opinion go, my only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent, and disastrous Ruto misadventure. Kleptocracy is not a philosophy that an entire nation can give a second chance. This month marks the beginning of my 9th year as SG of ODM. I am the longest serving individual in that position. To serve that long at the feet of the enigmatic Raila Odinga needed one to summon all reservoirs of wisdom from all possible sources, but most importantly, to remain a true and loyal student of the great icon. Even in the current circumstances, I would never betray the ideals and principles of my late party leader. I have served this party with loyalty, diligence, and unwavering commitment because I had a leader in Raila who nurtured young people and young leaders and knew how to bring competing interests and egos into one functional movement. Together, we have defended the Constitution, strengthened internal party structures, and safeguarded the voice of millions of Kenyans who believe in social justice and accountable leadership. My record speaks for itself, and it always will. It is in public domain that my opposition to the party's dalliance with Ruto started long before the Right Honorable Raila passed on. He understood my reasons and accommodated them. It is also a known fact that regardless of what political deals Raila struck with different regimes, he would never have allowed his beloved party to be turned into a mere appendage of State House, where decisions are rubber-stamped after instructions are received from the regime. It is painful to note that sections of the party continue to desecrate the legacy and memory of Raila by turning this party into a theater of the illegal. Just last week, on 3rd February, a Gazette notice was released purporting to legitimize the recent changes in party leadership, with a rider asking for public input within 7 days, even though the stated date had lapsed by 3 weeks. Essentially, those who now purport to run the party are aware that, for instance, the new party leader was installed unprocedurally and unconstitutionally. These shortcuts and illegal edicts reflect the bad manners that progressive institutions and individuals pick up as soon as they get cozy with William Ruto.
First and foremost, I want to read a brief statement following the decision of the National Executive Committee of the Orange Democratic Movement Party that was delivered yesterday. The chairperson of the Orange Democratic Movement Party in Kakamega, I wish to clarify the county position with regard to the recent decision by the National Executive Council, NEC, to remove Senator Edwin Sifuna from the office of the Secretary General. ODM is a democratic political party governed by its constitution and established institutional structures. Its organs are mandated to deliberate and make decisions in accordance with the party's rules and procedures. Members at all levels are obligated to respect and uphold resolutions adopted through these lawful processes. In this regard, the decision by the National Executive Committee, NEC, is binding, subject to presentation before the National Governing Council and subsequently the NDC for ratification as provided within the party framework. Upon ratification, the resolution shall remain binding to all members without exception. At the county level, the ODM delegates and officials in Kakamega affirm their support to the National Executive Committee resolution and reiterate their commitment to party unity, discipline, and institutional integrity. Signed by the governor, who is the chair of ODM party in Kakamega County. I want to once again just reiterate and reaffirm our support to the decision that was taken yesterday by NEC, because as a party we need to operate within the structures of the party. And as the ODM Kakamega County, we are in support of the decision taken by NEC to remove Honorable Sifuna and replace him in an acting capacity with the women rep of Busia County, Honorable Catherine Omanyo. Because as a party, we need to have discipline within the party. Na mimi kama mwenyekiti wa ODM Kakamega, nachukua fursa hii kwanza kabisa kuunga mkono uamuzi ambao ulitolewa na NEC hapo jana wa kumwondoa aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, Honorable Edwin Sifuna. Hapa Kakamega mimi nataka kuhakikishia kwamba chama cha ODM kiko imara, na sisi kama wana ODM hapa Kakamega tunaunga mkono kinara wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga, kwa sababu yeye ndio party leader wa chama cha ODM, na uamuzi ambao ulitolewa jana, sisi kama wana ODM wa Kakamega tunaunga mkono. Tunataka tuwe na nidhamu katika chama, ndiposa kama wana Kakamega sisi tunasema ya kwamba uamuzi huo tunaunga mkono, na sisi pia tuko imara na tutalinda ground ya ODM. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Uhusiano ule UDA chama chetu kimekuwa nao na uhusiano na ODM chama kilikuwa cha baba, ni uhusiano yenye ulianza hapo mapema, na yale maneno yanafanyika saa hizi haijaanza saa hii, ilianza hata kama baba yuko bado ingali yuko hai. Wakati ule Sifuna alikuwa na maoni tofauti tofauti, na baba alikuwa anamuunga mkono saa zingine, saa zingine anazungumza kwa kichini chini. Lakini ile mimi nataka niseme kwamba ODM iko na mpangilio wao na sisi wana UDA tuko na mpangilio wetu. Kwa hivyo hao watengeneze nyumba yao na sisi tutatengeneza nyumba yetu. Tukikubaliana sisi tutashikana na tuendelee hapo kulingana na broad base. Lakini ati UDA imechangia wana ODM kutoa Sifuna, nafikiria hiyo haiwezekani. Kwani tutafanya namna gani? Na hao wako na chama yao na uongozi wao, na sisi tuko na chama chetu na uongozi tofauti. So hiyo haiwezi, na tunawatakia mema, wasikilize Sifuna bado ni kijana, na walimpatia kura ya Nairobi akawa senator. So aende polepole. Unajua sisi huko Wanga tunasema eti ya liakala na bwenyeni. Unaweza kufikiria wewe ndio unajua maneno yote, lakini ukifika hapo mbele unapata kumbe huko kwa barabara yenye sio.
Ambao hapa hii ni timu my colleagues wa headquarters. Tumejifunza kila kitu.
Ruto.
Si hivyo? Tumewaambia wachaneni na maneno ya Uhuru. Uhuru is a retired president. Tuache William Samoei Ruto afanye kazi. Si nilisema last week? Yes. Si mmeona evidence? Yes. Wale wanafuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wang'olewe kwa ODM, wapotee, wapotee. Kwa sababu nataka tushike ODM na sisi tujipange UDA, kura zote tupatie William Samoei. Sasa kama uko ODM na unafuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe hama, enda DCP. Tunataka ODM iwe clean. Tunataka UDA iwe clean. Tukishikana hapo juu, Ruto apate kura za Waluhya na jamii ya Wateso na jamii ya Wakalenjin na Western 2.6 million, ili tubargain tukiwa kwa meza, tuwe ndani ya serikali. Tuko tayari? Sasa ile wakina Osotsi, wakina Sifuna, ile watu wa Uhuru waende DCP, watoke ODM. Nataka ODM iwe clean, hii UDA iwe clean, tushikane hapo juu, tupatie kura zote William Samoei. Nimeongea ubaya kweli? Mimi mtoto
Nasumbua sana vijana kuwapatia vitambulisho. Mtu anatoka Mbagara anatumwa mara nne mara tano, na ni mahali pa fare ya 500 Chekalini hapa Lumakanda. Sisi tumechoka na hakuna kubembeleza.
Inapatikana aje wewe umezaliwa hapa Lugari na unahangaishwa kuchukua kitambulisho? Chief kama amekuidhinisha ya kwamba wewe ni mzaliwa wa hiyo area, chief ndiye anakujua. Inakuwaje unafika kwa ofisi hapo unaanza kuambiwa, unaulizwa maswali yenye hata haina laini? Kama president amejua watu wana shida ya vitambulisho, amesema wapewe. Wewe ni nani unapinga hao watu? Watu wanawacha kuchukua vitambulisho hapa Lugari, kwa hiyo ofisi hapa Lumakanda, wanaenda kuchukua vitambulisho Huduma Center Eldoret. Kwa nini tuhangaishwe kwenda mpaka huko?
Mimi ndo nimekuja kutafuta kitambulisho kuanzia tarehe 12 Januari na mpaka saa hii sijapata, ninafaa niende shule. Nimekuwa nikizungushwa na naambiwa nilete ID originals za wazazi, nikiletwa naambiwa niende nichukue kitambulisho penye babangu alizaliwa. Wanasema huku si kwetu, na nimeishi huku miaka yangu yote, nimezaliwa.
Issued a notice kwa DCC, kwa DCI, kwa OCS. Sisi jambo ni moja, they must go. We have substantial evidences zenye tumetopol mbele ya DCC aliyeenda, na pia saizi tuko na zingine zaidi.
Tunatoka wote na tuna kibali. Hatuwezi kubali ya kwamba mtu anatoka area ingine alifukuzwa Mateta akakuja hapa Lumakanda. So imekuwa kwamba Lumakanda ndio mahali pa dumping point. Watu wanafanya makosa kwingine wanakuja Lumakanda. We are ready, lazima watu waondoke kwa ofisi.
Siku imefika, apange virago on Wednesday tarehe 18. Hizo milango kama hawatakuwa wamepigwa transfer kufika hiyo siku, tutafunga hizo milango, tujue tu wananchi wa Lugari hawana ofisi ya vitambulisho hapa Lugari.
As a senior DCC, I have witnessed numerous public complaints on the issuance of national identity cards. Members of public are complaining about corruption. Members of public are complaining about wastage. Members of public are complaining about inefficiency, bureaucracy and red tape kwa hiyo ofisi. So I want to apologize here that that mishap imekuwa, lakini imenifikia na lazima kama serikali kuu tuweze kurekebisha yale mambo ambayo tumesikia yanafanyika katika ofisi hiyo ya kipande, na nitaomba Mwenyezi Mungu anisaidie tuweze kumaliza hiyo maneno katika hiyo idara.
Washika, Emily Juma, Ann Uluma, Susan Wala, Agneta Masinde, Patricia Wekulo, Rael Washika,
Wamepatana na
Agneta Auma.
Iliingia tu na ikakuwa namba B.
Mama Rose, nisaidie kuangalia watu kama na ukweli. Zainabu Juma, Lilian Jacqueline.
Uchumi imekuwa ngumu sana. Nililima shamba lakini sina fedha ya kununua mbegu, na ukitazama mbegu saa hii kupata ya kilogramu ya 2 kg inauzwa 1000, ambapo ni ya juu sana.
Wananchi wengi hawawezeshi kwa ajili ya umaskini. Unapata mtu ako na kashamba kadogo anatamani kupanda, lakini kwa ajili ya kutokuwa na uwezo wa kupata inakuwa shida sana, ambapo viongozi ambao wako hawajawahi fikiria na kumbuka kwamba mwananchi wa chini naye pia wana Navakholo anatakana atambulike. Serikali upande wa bei ya bidhaa, tunaomba kwamba wajue kwamba mwananchi wa chini, vyenye mapato yetu ni chini, wakumbuke kwamba sisi pia yafaa watuangalie na washughulikie jambo la bidhaa, waweze kuangalia upande wa bei na watukumbuke zaidi, tutashukuru.
Amezindua vuguvugu ambalo linaanza kuangamiza njaa hapa Navakholo kwetu. Ili vuguvugu amelianzisha hapa katika ward hii yetu ya Bunyala West, na ako na malengo, ako na madhumuni ya kufikia wards zote tano za constituency yetu ya Navakholo. Kwa hivyo leo tumeweza kukuja hapa na mahindi ambayo ni mbegu ya kuweza kusaidia wakulima 500 ambao wanafaidika na mradi huu.
Watakapopata mbegu hii wasiuze, wasiuze, liwe liwalo, wasiuze. Walime mashamba yao, watayarishe mashamba, alafu waweke mbegu chini kwa manufaa ya baadaye. Mbegu ndio changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu bei ya bidhaa imepanda na wakulima wetu hawapati mbegu. Kwa sababu gani? Bei iko juu. Kwa hivyo yeye kama mheshimiwa ameona kwamba kwa familia zote ambazo haziwezi fikia mbegu, yeye atoe mbegu mbali afikishie hawa wananchi. Changamoto ni nini? Changamoto ni kwamba tumechelewa hapa, hata nyinyi mmeona. Kwa sababu gani? Kufikisha bidhaa zetu mahali ambapo inafaa tufike kwa wakati, tumekuwa na changamoto, na hata hawa wakulima wana changamoto, maana mwanzo hawajui mbegu watatoa wapi. Jambo la pili, barabara wanapita namna gani? Hapa imebidi tupambane kabisa ili kwamba tufike huku mashinani, ili kwamba tufikie watu kwa wakati. Roads are not passable. Wale ambao pia hawajachukua kura wajiandikishe, washike vitambulisho, wapige kura ya mabadiliko. 2027 is a year of change.